Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamewaalika karibu viongozi 40 wa nchi za Afrika kwa mazungumzo ya siku mbili katika juhudi za kufufua upya ushirikiano wao na kuweza kuleta ushindani dhidi ya Russia na China ambazo tayari zimewekeza sana katika miundombinu ya bara hilo. Rais wa Senegal Macky Sall, mwenyekiti wa AU kwa mwaka huu, ameuambia mkutano huo kwamba ana matumaini mazuri na matokeo ya mazungumzo yao.
Un sommet pour un nouveau départ, un partenariat rénové.
Huu ni mkutano wa kilele wa kuanzisha upya ushirikiano uliofufuliwa, na nina matumaini mazungumzo yetu yatazaa matunda katika mada zote tulizozizungumzia, ikiwa ni amani na usalama, vita dhidi ya ugaidi, lakini pia kuharamia uchumi wa Afrika pamoja na masuala mengine.
Umoja wa Ulaya umependekeza miradi kadhaa ya kusaidia kuimarisha afya, elimu na utulivu barani Afrika na umeahidi kutoa karibu nusu ya mpango mpya ya uwekezaji wenye thamani ya dola bilioni 300 kuweza kukabiliana na ushawishi wa China na Russia. Mbali na uwekezaji huo, mataifa sita ya Afrika, Kenya, Misri, Senegal, Afrika Kusini, Nigeria na Tunisia zimechaguliwa kuunda viwanda vyao vya kutengeneza chanjo aina mRNA kwa msaada wa shirika la afya duniani WHO. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus akitangaza mpango huo hii leo mjini Brussels amesema janga la COVID limedhihirisha wazi kabisa kwamba kila kanda inabidi kujitegemea katika kukabiliana na janga lolote la afya.
Percent of the population of Africa is yet to receive a single dose. Pleasure to announce Dr. Tedros. More than 80% of the population of Africa is yet
Zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa Afrika bado hawajapata hata dozi moja. Sehemu kubwa ya hali hii ni ukosefu wa usawa uliosababishwa na ukweli kwamba uzalishaji wa chanjo duniani unafanyikia katika mataifa yenye mapato ya juu.
WHO imesema itafanya kazi na mataifa sita yaliyochaguliwa ili kutayarisha mpango wa maendeleo wa kutoa mafunzo na msaada ili aweze kuanza kuzalisha chanjo kwa haraka iwezekanavyo. Mkuu wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema hii ni hatua muhimu kwa nchi za Afrika ambazo zimebuni teknolojia yao wenyewe ya chanjo za mRNA na kujitegemea wenyewe.
And indeed, I consider this not only as a major step forward in the fight against the pandemic, but also as a major step forward in Africa's strategic sovereignty when it comes to vaccines.
Kwa hakika ninachukulia hii sio tu muhimu kuelekea mbele katika vita dhidi ya janga hili, lakini pia kama hatua muhimu mbele katika mkakati wa kujitegemea kwa Afrika inapohusu chanjo.
We all know the state of play today. Today, of all the vaccines applied in Africa,
Sote tunafahamu hali ya mambo hii leo.
Kwenye mkutano huo, nchi za Ulaya zimejaribu kuhakikishia viongozi wa Afrika kwamba Ulaya ndiye mshirika wao mkuu wa kuaminika katika kufikia mpango mpya wa ushirikiano wa kiuchumi na kifedha. EU inalenga mwanzoni kuanzisha miradi ya kuimarisha uwezo wa watu kuingia kwenye mitandao kwa urahisi, usafiri na nishati mbadala. Hata hivyo, maelezo zaidi ya miradi hiyo haijafahamika bado. Abdu Shakur Abud, Sauti America.